Hekari 1500 za mpunga zimeharibiwa vibaya kwa kusombwa na maji katika kata za wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, huku wakulima wakiishi kwa hofu ya kukosa chakula na mazao ya biashara hapo baadaye.
Aidha, wakulima wa kijiji cha Kivukoni na Lihami wilayani Kilombero wamesema licha ya kunyesha mvua nyingi katika maeneo hayo hawajawahi kukumbwa na maafa, huku wakieleza kuwa maji hayo yanasadikika kusababishwa na kufunguliwa kwa bwawa la Kihansi linalotumika kuzalisha umeme.
Bwawa wa umeme wa Kihansi walipofungulia maji ndio maji yakaanza kuwa mashambani mengi sana na mpunga umezama, na takribani mimi eka nilizolima mimi ni kama 150 hivi.
Ikiwa wao kama wataalamu wanatakiwa wapunguze maji yanapoongezeka na wao wapunguze kwa utaratibu, kwa maana si naye tupate mazao. Kipindi naachilia kwa wakati mmoja unazama. Kwa hiyo tunaiomba serikali tutizame sana, hatuna chakula mwaka cha kujikimu.
Kufuatia maafa hayo, mkuu wa wilaya ya Kilombero Bwana James Ihunyo amesema tayari wametuma jopo la maafisa ugani kwa ajili ya kufanya tathmini ya uharibifu unaofanyika ili kamati ya maafa ya wilaya ikae na kuona namna watakavyoweza kuwasaidia wananchi hao, huku meneja wa bwawa la Kihansi Pakaya Mtamakaya amekanusha madai ya wakulima hao.
Mvua ilinyesha nyingi, alafu maji yakawa mengi akajaribu kuharibu baadhi ya mazao katika yale maeneo, hasa mpunga, lakini umeathirika kwa kiasi kidogo, na tumewaelekeza wale maafisa ugani waende kupitia pale na kwa utaalamu wao waweze kuona kama yale mazao yata.
Ujumla wake sisi kwanza hatujawahi kufungulia hayo maji. Kwa sababu kufungulia maji halipo. Kama maji yamepata mvua yanakuwa mengi, yanakuwa mengi, lakini hakuna ufunguaji. Ni kitu ambacho hata ukifika kwenye mtambo wetu unaweza ukaona tu kama pamefunguliwa au hapajafunguliwa.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.